Kabidhi leo idara ya habari na sekta ya habari. Kwa upande wa idara ya habari ikiwa na wafanyakazi takriban 37, ikiwa na vifaa mbalimbali vitendea kazi ambavyo ni muhimu sana kwenye utekelezaji wa majukumu wa idara. Nilipojiunga na idara hii mwaka 2016, nilikabidhiwa idara kwa muda wa wiki mbili ilikuwa haina gari, lakini baada ya wiki mbili tatu ikawa na gari moja. Leo namkabidhi ikiwa na magari manne. Lakini vile vile namkabidhi Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Habari. Sasa mambo ya hela hela haya nikianza kuwatajia hapo wengine mtachanganyikiwa. Ikiwa ni idara almost haina budget ya uendeshaji, lakini leo namkabidhi ikiwa idara ambayo ina mabilioni kadhaa kwenye utendaji wake. Namkabidhi idara ikiwa na ofisi mbili, Dar es Salaam pale jengo la Julius Nyerere Convention Center na hapa tulipo Dodoma. Namkabidhi Mheshimiwa Katibu Mkuu sekta ya habari ikiwa na magazeti yaliyosajiliwa mpaka leo 270, ikiwa na television mpaka leo zimesajiliwa 51, redio 208, television mtandao 499, redio mtandao 25, na kwa ujumla namkabidhi sekta ya habari ikiwa na sheria instrument za kutendea kazi. Tunayo sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 ambayo ilitungwa baada ya miaka 40 ya majadiliano na mijadala ya kutokufika popote. Hatimaye tunacho chombo au instrument hiyo ya sheria. Kuna kanuni za hiyo sheria za mwaka 2017, lakini kwa sababu mwenzangu pia anatoka ule upande wa pili, anafahamu zile kanuni na sheria mbalimbali za utangazaji zilizokuwa zinaratibu upande wa radio, television na mitandao. Kwa hiyo zote hizo ni instrument zitakazomsaidia kufanya kazi. Kwa kifupi, namkabidhi idara ya habari nikiwa na furaha kwamba tumejitahidi sisi kwa kiwango chetu kuboresha na kuifanya iwe idara ya kisasa, iwe ofisi ya msemaji ya kisasa. Na kwa wafanyakazi niliwapa kanuni 6 miaka 5 iliyopita, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Anaga na kuwakabidhi kwako pia niwakumbushe tu zile kanuni 6 tulizozitumia miaka 5 iliyopita zikatusaidia haya machache. Lakini naamini pia hizo kanuni 6 Mheshimiwa Katibu Mkuu zitakusaidia. Kanuni ya kwanza ni kuhakikisha wakati leo na wakabidhi kwako waendeleze kuweka mipango. Watu wengi tunapenda kuishi bila kuweka mipango. Hiyo ilikuwa siri yetu ya kwanza. Siri ya pili ambayo tuliitumia kwa miaka hii 5 kuleta mageuzi kwenye idara ambayo mnafahamu, ulikuwa ukienda Dar es Salaam pale ina ofisi, ukitoka kuna fundi saa, fundi simu, fundi kiwi na kila aina ya fundi unawakuta kwa nje, kuja idara ambayo leo tuko ghorofa ya 5 hapa, si ndio? Kwa hiyo kanuni kubwa ni hizo. Ya kwanza ilikuwa ni hiyo, kuweka mipango. Kwa hiyo endeleeni kuweka mipango. Kanuni ya pili, kila mtu ana mipango. Wekeni mipango mikubwa kiasi kwamba hiyo mipango mikubwa hata ukitimiza nusu yake bado umefanya kitu kikubwa. Niliwapa mfano, kama unawaza kununua, unapanga mpango wa kununua baskeli, basi ukikosa baskeli ndio umekosa. Lakini kuwa na mpango wa kununua gari, ukikosa gari utanunua bajaji, si ndio? Ukikosa bajaji utanunua bodaboda. Umekwama kabisa utanunua, umekosa bodaboda utanunua hata baskeli. Kwa hiyo maisha yako yote mpango wako ni baskeli, kitu simple tu. Ukishindwa, kwa hiyo think and plan big ndio kanuni ya pili tuliitumia. Kanuni ya tatu ni kutekeleza. Watu wengi wana mipango hawasimami kwenye utekelezaji. Ukiona mwenzio kasoma science unakimbilia science, akitoka science na wewe unakimbilia arts. Tulisisitiza na tuliishi kwa hiyo mikakati. Siri ya tatu hiyo, kutekeleza. Siri ya nne ni teamwork. Mkurugenzi wa idara ya habari, katibu mkuu, waziri hawezi kutimiza malengo ya sekta bila kushirikiana na wadau, wataalam na kila mmoja. Na kwa kweli sisi sio ndani tu, hata ninyi tuliwaita sana hapa mchana, usiku mlikuja. Kwa hiyo kanuni ya tatu tuliitumia ni teamwork, kufanya kazi kwa pamoja. Kanuni ya nne ni communication, lazima mzungumze. Mnapokuwa na changamoto mnazitatua pamoja, mnawasiliana, mnaelezana kero, mnazitatua. Imetusaidia sana ndugu katibu mkuu. Kanuni ya tano, ni ya sita. Kanuni ya sita.
Huwa nawauliza watu wengi na wanakosa. Kuna wengine watasema bajeti, wengine watasema nini, lakini kanuni ya sita ni kumwachia Mwenyezi Mungu yale ambayo yako nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tuliishi pia kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, kumuomba na kumshukuru, na kuna nyakati alifanya maajabu yake.
Ushauri huo huo mliotoa kwa Dr. Abbas, nina imani ushauri huo huo mtauleta hapa ili tusonge mbele. Hakuna anayemaliza kazi kokote, hata katika maisha. Tunajenga tumalizi, maana na nyumba moja utamani ziwe 100. Ndio maana kila siku tuna. Kwa hiyo daktari na timu yake mmejenga nafasi yenu mkatimiza. Tunaingia na sisi, tunaboresha pale mlipoacha, tuna maintain yale mazuri. Sasa zile changamoto ndio tunatakiwa tukae sasa, tunazisolve vipi? Nchi yetu iko stable in term of politics, nchi yetu iko stable in term of kiuchumi, ndio maana tuko uchumi wa kati. Nchi yetu ina population ya asilimia karibu watu milioni 60. Kwa hiyo kila kitu tunacho na rasilimali tunazo. Rasilimali ya kwanza ni sisi, ni watu. Rasilimali ya pili ni taarifa. Nashukuru nimeona hili jarida. Jarida zuri sana hili, sana sana. Linapendeza kuanzia nje, kuanzia picha ya Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 6. Hii inaonyesha umahiri. Sasa hatupaswi kusikika tu ndani ya Tanzania. Tunatakiwa tuende nje ya Tanzania kwa sababu hatujitoshelezi wenyewe. Watu wanatakiwa tusome, na sasa hivi tunaenda kwenye Tanzania ya kidijitali. Tanzania ya dijitali is all about tehama. Tehama. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa sababu wakati naingia inaitwa sekta ya mawasiliano. Ina maana kwanza tunatakiwa tuwasiliane wenyewe kwa wenyewe kabla hatujatoka. Na kuwasiliana ni watumishi wote, management yote, including Mheshimiwa Waziri wetu, naibu waziri, naibu katibu mkuu. Alafu ndio tunatoka tukasema. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na uelewa wa pamoja. Na tunachokisema kwanza tunakubaliana. Kwa sababu hapa leo tumeitana katika kukabidhiana. Lakini kuna mambo mazuri mengi tu yametendeka. Nitafurahi sana ndugu zangu watoa habari. Basi mtoe taarifa habari iliyo sahihi, taarifa chanya, taarifa za kujenga, sio za kuleta taharuki. Ili sasa tutumie muda mwingi wa kuambizana yale mazuri.